Kama ushai travel na Kenya Airways, how was your journey? Like ilikuwaje? Service yao ilikuwaje? Mnaonangaje? Juu mimi nimetravel na hata si Kenya Airways peke yake, unaweza kuwa umetravel na Turkish Airline ama Egypt Airline, Ethiopian Airline, lakini utaland tu pale JKIA na hapo utakutana na watu wa Kenya Airways. So experience yenyu ilikuwangaje? Because mimi na find ni kama wanakuanga na harassment, yani wao harass watu wale majamaa. Ni kuna tofauti ukienda tuseme kama una travel na Turkish Airline uende kucheck in kwa line ya Turkish Airline, unajua unaendangu unakutana na watu wa Turkey au madem ama au machali ni wa Turkey, lakini sometimes unapatanga pia wameemploy Kenyans lakini ana work na other abroad airlines wanakuanga wanakuharass. Ni tofauti sana ukiserviwa na mtu mzungu. Mzungu namaanisha Mwarabu, Mturkish, any ni tofauti sana. Hata Egypt Airline very different professional, lakini kwetu hapa hivi Kenya Airways they are very unprofessional. Kwanza wata make sure wameharass mgeni nani mwenye ana travel, wanamharass, wanaharass bag zako, wanakuharass, yani wanakumezeshea tu, mara fungua bag, mara umebeba nini kwa bag, wanataka kuona kila kitu yenye umeweka kwa bag. Yani na saa hiyo let's say umetoka Austria, nimetoka Austria, transit ilikuwa Turkey, alafu nikafika Kenya. Ni nini yo unataka kuona kwa bagi yangu sana yenye huko hivyo Austria na hii Turkey hawakuona fala hii? Nini unataka kuona? Nini unaniambia nifungue bagi yangu? Ah, hizi perfume ni ngapi? Wanaanza kukauntia umebeba perfume ngapi. Definitely siishi Kenya, so nimekuja nimebuy perfume, nimebuy madhangu, nimebuy sistangu, nimebuy relatives wangu gift. Hiyo ifai kukuwa shughuli yako juu kwenye nimetoka pia nilicheck in na hawakuniuliza anything kwa sababu iwahusu, but watu wa Kenya Airways hapo hivyo JKIA wanatakanga tu, wanatafutanga tu noma kitu kidogo tu, alafu wana hope haujui rights zako, na mnafaa kujua kama mtu chezeni mtu mwenye ana travel first time yake anaenda huko Dubai, Qatar, sijui Saudi Arabia, chezeni yao. Lakini mtu ameishi majuu, tunajuanga rights zetu, simuulize nyako, we know our rights. So ukianza hapo kufungua bagi yangu unachokora chokora, alafu wanakuachianga. Sasa hiyo bagi imejaa, bagi yako imejaa mpaka una imagine kuifungua na kufunga tena, utana kuanza kupanga hizo vitu. Hiyo ni kuharass mtu kila kila mahali. Phone hii phone uko na phone mbili. Of course mi niko na phone mbili, hata muko na phone tatu, unaona? Na niko na WhatsApp kadhaa mbili hapa, niko na WhatsApp mbili, moja ilifungwa. Simu sio mpya, unaniuliza hii simu ni ya nani? Kwa nini? Kwani unaiona iko kwa bag gani ng'ombe hii? Unaona hiyo, ukiona wanakuuliza hizi simu ni gani, hiyo inamaanisha wanataka waachie, na wananga adabu hadi wane wanakuomba, wanaanza kuona kama uko na new clothes zenye ziko na tags ama kitu yoyote yenye iko kwa box mpya, wanataka wanasema suniachie hii, ama wanaanza kukwambia ti hizi unajua ufai kuland na kitu mpya aje aje, wanaanza kukwambia ulipie tax au ulipie. Kuna siku hapo nilikuwa na perfume kama 12 zangu mbili zenye nikiwa Kenya nitatumia, alafu hizo zingine 10 zilikuwa present. Do you know walianza kuniambia ati hizi perfume, example, kama moja ilikuwa 1,000, tax nafaa kulipa so 8. Niliwambia fanyeni hivi, mimi ni, leteni tu kifagio na ile kitu ya kuchota glasi, mimi nitazipasuanisha hapa hivi. Heri nyinyi msipate na mimi nisipate, nipoteze hiyo do, lakini siwaachi ati nilipe tax ama wabaki na hizo perfume. Ile siku yenye narudi majuu nikuje niende kwa ofisi fulani nitapewa. Hakuna watakupea. Watu wangapi wameacha laptop zao, bag zao in the name of wanakuambia hii kama ulipii tax zile siku narudi majuu kuje watakupatia, watakupatia. Hiyo siku unarudi majuu, wanajua uko na haraka, ndege hutaki ndege kuache, so wanakuzungusha, enda kwa hiyo ofisi, enda huku, enda huku, wanakuzungusha mpaka itabidi unawaachia. Hiyo ndio inakuanga plan yao. Wawa, usiwahi wacha kitu yako Kenya Airways. Wakikwambia hivyo, kani kitu unaweza rarua, kani nguo rarua.
Rarua uambie ndio hii, leteni dustbin itupe. Kama ni laptop, afadhali upasuanishe simu, upasuanishe. Juu ukiacha ile siku ya kurudi hutaipata tena. Unaona? Alafu wanakuanga very unfriendly. Unapata tu either utapata ni friendly ama unfriendly. Akiwa friendly kuna kitu anataka kwako, anataka kukutoanisha, ndio maana ni wa friendly. Kama si friendly, ashaona we ni mtiaji, hakuna kitu yote yenye utatoboka. So wanakuanga hivyo. Na hiyo story ya niachie ka kitu, niachie mimi na travel, nikuachie ka kitu aje, hata sina doza Kenya. Oh, nimekumbuka. Wana siu mingi uko na madollars, ma euros, hiyo ndio wanataka waachie. Alafu kitu ingine wana respect walami, wanaheshimu, wanaabudu walami, unaona? Wanaabudu, yani mimi kuna siku nilikuwa na mzee wangu mzungu. Tumefika, mi bag zangu ni mbili, bag zake ni mbili, but bag zake zilikuwa zimejaza vitu zangu. So na bado kulikuwa na maperfume huko na kwangu huku perfume. Mimi wameanza kuniambia fungua bag yako nini nini noma, wananiambia nilipe. Nikawauliza na huyu ati huyu ako sawa, you just go. Nikawauliza kwa nini huyu mzungu mnamwachilia aende amsaksui bag yake na mimi mnasaksua yangu? Why? Juu ni mzungu sasa wanamwabudu. Juu mimi ni Mwafrika na mimi ni mtu wao. Mimi ni mtu wao. Ebu jaribu, hawako side yangu. Jaribu kuja huku majuu uone venye wazungu watakuwa side ya mzungu mwenzao. Na si mimi nikikuja Afrika, Mwafrika yuko side yangu, ako side ya mzungu. Colonization bado iko tu hapa hivi. Unaelewa? Hiyo ni vitu zingine zenye Waafrika tunafaa kujiangalia sana. Wanaanza kukwambia bag yako iko na over kgs. Manze wanakusumbua mpaka 1 kg wanakwambia utoe, ama wanaanza kukwambia prices zingine zenye unbelievable. Yaani price zingine ulipie for excess kg. Nishaambiwa kuna siku mara kadhaa nimelipa, siku na siku. Mara kadhaa nimelipa juu unaona hizi vitu nimetoa na zote ni important, nitaacha gani niende na gani? Unaamua tu kulipa. I think kuna siku nilikuwa 7 kgs more, nilihave kulipa 25K. 25K. Sasa wacha niwapigie story. Kuna siku fulani, hata ni 2 years back, nilikuja nililand hapo JKIA. No, sikuland, nilikuwa naenda nikapatana na wale wenye wako friendly, very friendly. Kumbe hiyo friendliness wanakudanganya, nilikuwa na over excess kgs, lakini I knew that hiyo excess kidogo naweza lipa. Unaona, kufika hapo wakaniambia utatoa ngapi? Wakaniambia do outrageous. Nikawambia hapana, wacheni nifanye hivi juu niko na mtu wangu wa taxi njei, wacha nitoanishe vitu zangu mi nimpatie arudi nazo, mi sitalipa. Sawa, wakaona wata lose, wakaniambia wewe haina shida, we ni mtu wetu, fanya hivi, toa tu kitu kidogo alafu iko sawa. Kidogo kidogo nawambia ai, aje hii deal iko too good to be true. Na washaweka ile tag kwa bag, washaweka bag imeenda, naona ikienda hivi kwa ile kitu, so hakuna kitu ningedu, but wakaniambia tutakosana. Manze usikii walinitisha doe ufala, walianza kuniambia niwage sijui €20. Ai, mi nikafurahi nikashindwa €20 pekee. Eh, haina shida. Wacha transit yangu ilikuwa ni Dubai. Nakwambia nilifika Dubai, nikienda kuingia kwa ndege next niliambiwa, "Hey, madam, hapa hivi kwa system inatuambia uko na excess kgs na ulisema utalipia hapa kwa transit ama utalipia kwa destination yako Poland." Nikamwambia hey, nikashangaa nikatry kurukaruka. Wakaniambia hey, basi huwezi we, basi we panda ndege, hizi mzigo tutakaa nazo zitakuwa Poland, ile siku utaget do utakujia hizi vitu ama tutakutumia. Kwenye naishi mpaka Poland ni kitu kama 2.5 hours, yeah? So mi nashindwa na tena ndio wakutumie ni few days. Sa mi nikashindwa ai hizi mimi bag yangu nikitoka Kenya hata sibebangi manguo zangu ama viatu, mubebanga hata chakula, mubeba mafood, masoda, manini. Tuko na masoda huku, lakini soda ya Kenya hukuanga tamu sana. So mi nikaona hey, hiyo seafood yangu itaharibika. So ikabidi nilipe. Nauliza nilipe ngapi? Nikaambiwa nilipe sijui 30 30K, 30 32K.
Sasa hebu imagine, na nilishapatia pale JKIA wale mafala nilishawapatia ati ya macho, so walinienjoy, na hiyo ndio tactic yao, wanakuenjoy, everything is okay hapa. Ukifika huko unaambiwa kwa system uliandikisha wewe, utanini, utalipia huko mbele. Aya, another saga tena kuna hii ni many years ago, maybe ilikuwa 2017. Nilikuwa nimeenda hii country inaitwaje? No. Sio hii ni West Africa, Togo. Nilikuwa nimeenda Togo. Nikurudi sasa, hao wakajiambia huu dem ametoka West Africa, kwa hivyo lazima ikuwe maybe ametoka kumeet na matycoon huko, watu wa madawa, ako na do. Wananiangaisha na hata kuna do niko nayo, nimesota kaa umbwa. Walinikalia usikii, wakaanza kuniwekelea ati huko kwenye nimetoka wametumiwa email ati mi ni drug traffic, mi nimebeba madawa. Sasa nikauliza nani amewatumia, ati tumetumiwa email, hatuwezi expose ni nani. Ilikuwa uongo, wakanipeleka kwa anti drug, anti narcotic, anti drugs wherever, ofisi iko tu hapo Kenya Airways. Wakanipeleka hapo, wakaninusa, wakaniletea dogi, hiyo yote wananiharass ndio nitoeka kitu. Na mimi ni fala, nilikuwa sishikanishi ni do wanataka. Mi nilikuwa nadhani nashindwa tu mbona wananiharass. Sikuwa nimefikiria. Kidogo wameleta dogi imeninusa, imenusa nguo zangu. Dogi unaona mpaka bag, wacheni nionyeshe. Unaona bag huku wanaanza kuweka ati maybe nimeweka madawa huku kwa mabag huku hivi. Sasa mimi nikashindwa, dogi mshaniletea imeninusa mpaka nyap. Ni nini ingine tena mnataka? Wakaniambia ninyore, nikanyora, wakapima mnyoro zangu makojo, hakuna dawa. Dogi imeninusa, hakuna dawa. Wamenisearch kila kitu, mpaka wameka kila kitu, hadi nilikuwa nimebuy Maggi cubes mpaka wanaanza kuniambia hii Maggi cube ni nini? Nikauliza hii Maggi cube, kwani wewe si mmezoea Royco cube, unaona hiyo ikiwa dawa? Aya basi ifungue tudogo tudogo. Nilikuwa nimebuy ya madhangu Amarula, wananiambia hii lazima utatuachia. Hii lazima yeah, au kila kitu hii, na hii bag ni poa utaniachia. Waliniharass, ilikuwa 10 asubuhi, nilitoka hapo 7 p.m. after mtu mwenye alikuja akanitoa ndiye akaniambia we ni fala, hao watu wanataka do, hakuna wanajua we si mtu wa madawa. Ilibidi sasa mi na mi nikajam, nimesema sitoi doo, wache nipelekeni hiyo koti, na nilikuwa nimewarecord. Usikii jamaa walininyang'anya simu, simu yangu walibaki nayo, ati wataenda kupeleka kwa test, kwa lab itestiwe kama iko na drugs ama messages zangu, ati nikuje hiyo simu after one week. After one week nilirudi na tuliwapatia 7K, hiyo ilikuwa 2017. Tuliwagea 7K, alafu bado wakabaki na simu yangu. Simu yangu next week yake hiyo alisema nirudi on a Thursday, kurudi walinizungusha hivi, hiyo simu yangu iliendanga. The next naenda kucheki location, inaniambia iko huko Lokichogio. Na huyo mtu alikuwa mkubwa hapo, nimesahau jina yake, but hadi wa leo muko na picha yake. Sahii hawana bahati, sahii mtandao ina work. But anyway, KU wako na shida, everyone anakuanga tu akicomplain. Nataka kusikia nyinyi journey zenyu na kutraveling na Kenya Airways ama kuland tu hapo kwa JKIA airport kuliendangaje? Awo,